Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na kwa yote ambaye anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kuweka tu imani kwake Mwenyezi Mungu, ni kuweka matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Mungu ndio tegemeo letu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Alimchukua Sarai mkewe na Loti mwana wa ndugu yake pamoja na mali yao yote na watu wote waliokuwa wamejipatia huko Harani. Wakaondoka kuelekea nchi ya Kanaani. Walipoingia nchini Kanaani, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka Shekemu, mahali patakatifu penye mti wa mwoloni wa More. Wakati huo Wakanaani walikuwa ndio wenyeji wa nchi hiyo. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, wazao wako nitawapa nchi hii. Basi Abrahamu akajenga madhabahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyemtokea. Baadaye Abrahamu akaondoka akaelekea mlimani mashariki ya Betheli, akapiga hema kati ya mji wa Betheli upande wa magharibi na mji wa Ai upande wa mashariki. Hapo pia akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu na kumwomba kwa jina lake. Kisha Abrahamu akaendelea kusafiri kuelekea upande wa Negebu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mungu anazungumza na sisi, Mungu anazungumza na mimi na wewe. Ondoka katika nchi yako. Ondoka katika nchi yako. Ondoka katika nchi yako.
Toka from your comfort zone, Mungu aweze kukubariki. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka afanye na wewe, lakini anasema kwanza, ondoka katika nchi yako, songa. Piga hatua. Songa. Piga hatua. Toka hapo mahali ambapo umezoea, uweze kubarikiwa. Songa uweze kufanya nini? Kubarikiwa. Tumezoea maisha fulani, umezoea watu fulani, umezoea mazingira fulani, lakini ni wakati wa kusonga mbele kutoka kwa hayo mazingira, ndio Mungu aweze kukubariki. Ndio Mungu aweze kufanya nini? Kukubariki. Tunahitaji baraka. Unahitaji, Mungu anataka kubariki, lakini anasema uondoke hapa mahali kwanza. Ondoka katika maisha ya uvivu. Achana na watu fulani ambao hawapendi mambo ya Mungu, wanakurudisha nyuma. Jamaa yako, ondoka, achana na wao. Marafiki ambao hawapendi mambo ya sala, pendi mambo ya kanisa, achana na wao. Achana na wao. Ondoka, songa mbele, kwa sababu Mungu anataka kuzungumza na wewe, na anataka kuzungumza na wewe, ni wewe. Si eti anazungumza na kundi, ni wewe, anataka kuzungumza na wewe. Unapoondoka na kupiga hatua, naye Mungu atakubariki. Naye Mungu atakufungulia njia. Naye Mungu atakutendea mambo makubwa. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba kuna vitu, kuna watu, kuna maisha fulani nitakana uyaondokee ndio uweze kukutana na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Uyaondokee ndio uweze kukutana na baraka zake Mwenyezi Mungu. Mungu amemwambia Abrahamu, ondoka, naye alitii. Tunafundishwa kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Nafundishwa kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Mungu anapokuambia kitu fulani fanya, fanya ni kwa ajili ya manufaa yako, ni kwa ajili ya baraka zako, ni kwa ajili ya mambo mengi ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Kwa ajili ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ondoka. Kila mmoja wetu mwana Padre Pio, jiangalie ni wapi Mungu anataka uondoke katika maisha machafu, maisha ambayo mtukuzi Mungu. Ondoka pale ndio Mungu aweze kukubariki. Lakini ukiwa bado uko tu kwa yale maisha ya kawaida, itakuwa vigumu wewe kukutana na baraka zake Mwenyezi Mungu. Itakuwa vigumu wewe kukutana na baraka zake Mwenyezi Mungu. Na pia uwe mtu wa kutii. Tii sauti yake Mwenyezi Mungu. Mungu anazungumza na sisi kila wakati kupitia maisha yetu ya kawaida, kupitia mapadri, kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, kupitia haya mahubiri ambayo tunapata kila siku. Mungu anazungumza na sisi. Je, unachukua hatua gani? Chukua hatua. Na anasema hivi, ukiondoka, ukiachana na mambo fulani ambayo Mungu anasema ondoka kwa hii, ondoka kwa hii, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu atakufanya wewe uwe nini? Taifa kubwa. Bora tu umeondoka.
Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anataka nawe ukuwe nini? Baraka. Atalikuza jina lako nawe ukuwe baraka. Kupitia kwako watu wengi waweze kubarikiwa. Kupitia kwako watu wengi waweze kubarikiwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kukuwa baraka ni neema kubwa sana, neema ya kubadilisha kila jambo. Mahali popote unafika, mambo yanabadilika kwa sababu yako. Mambo yanabadilika kwa sababu yako. Tumsifu Yesu Kristo kwa sababu yako. Anayekubariki nitambariki, kwa sababu umetii na kuondoka na kuachana na mambo ambayo Mungu amesema uachana nayo. Anasema hivi, anayekubariki nitambariki. Watu watapata baraka wanapokutendea mema. Watu watapata baraka wanapokutendea mema. Anayekulaani nitamlaani. Watu kama wanakutamkia laana, wajue kwamba Mungu atapambana na wao mwenyewe. Mungu atapambana nao yeye mwenyewe. Kwa hivyo watu hawatakuchezea, hawatakufanyia mzaa. Watu hawatakuchezea na hawatakufanyia nini? Mzaa. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kupitia kwako jumuiya yako itabarikiwa, parokia yako itabarikiwa, eneo lenyu litabarikiwa. Watu wengi watakutana na baraka kwa sababu yako.
Watu wengi watakutana na baraka kwa sababu yako. Ni kwa sababu tu umeondoka, ni kwa sababu tu umeachana na watu fulani, mambo fulani, Mungu anataka kubariki. Chukua hatua. Chukua hatua. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru. Abrahamu alitii. Abrahamu kama baba wa imani alitii. Nasi pia inafaa tuwe watiifu. Na akaondoka jinsi Mungu alivyosema. Wana Padre Pio, tuwe watu wa kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa kutii sauti yake nani? Mwenyezi Mungu. Tii sauti ya Mungu, utaona mambo makubwa ambayo atakutendea. Kwa hivyo Abrahamu aliondoka ametii. Je, wewe ni mtiifu kwa mambo ya Mungu? Je, wewe ni mtiifu kwa mambo ya Mungu? Mungu anataka kuzungumza na wewe, lakini ondoka kwanza. Ona Abrahamu alipoondoka, ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, wazao wako nitawapa nchi hii. Kumbe alikuwa anataka kumpeleka kwa nchi ya ahadi, ajue wazao wake atawapa nchi gani, ndio hii, kaione. Hangemwambia akiwa kule kwingine. Mungu anataka kuonyesha chenye atapewa wazao wako, lakini ondoka kwanza ndio aweze kukuonyesha, ndio aweze kukuambia. Wazao wako nitawapa nchi hii. Kumbe Mungu alikuwa anataka mtokee, lakini sehemu ingine, sio hapa. Haya mazingira sio mazuri, toka. Toka ndio Mungu aweze kuzungumza na wewe. Toka ndio Mungu aweze kuzungumza na wewe. Toka ndio Mungu aweze kuzungumza na wewe. Toka ndio uweze Mungu aweze kukubariki watu ambao watakao kubariki, na aweze kupambana na wale ambao wanakulaani, mwenye awalaani. Tumsifu Yesu Kristo. Wanauliza swali wale ambao mnatupiga vita, mnatuhangaisha, mnatulaani, wale ambao mnatulaani, Mungu anasema Anayekulaani nitamlaani. Laana huondolewa na mtu mkubwa kuliko mwenye ametoa laana. Sasa mnapotulaani alafu Mungu akulaani, wewe nani atatoa hiyo laana? Namaanisha utaishi maisha mabaya sana. Kwa hivyo achaneni na sisi. Kuna special protection ambayo Mungu ametuwekea. Special protection ambayo Mungu amefanya nini? Ametuwekea. Kwa hivyo wana Padre Pio, tuendelee kutii. Tii sauti yake Mwenyezi Mungu. Fuata mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tusisikie tu na tusiifuate. Fuata mafundisho yake Mwenyezi Mungu, yatakusaidia, yatakuweka vizuri, utabarikiwa zaidi, utapata neema nyingi. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Mungu anaposema ondoka katika nchi yako, ondoka from your comfort zone, kwa maana Mungu anataka kuzungumza na wewe. Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Mungu kuna vile anataka kutenda na maisha yako. Kwa hivyo ondoka, usiwe mgumu wa kuondoka. Nenda ukakutana na baraka zako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa neno lako ambalo umetuambia ondoka katika nchi yako. Umetuchallenge kwamba tuondoke katika mazingira yetu ya kawaida. Tujitenge na chochote, tuondoke na kujitenga na chochote ambacho kitatuzuia kusikia sauti yako, kitatuzuia kubarikiwa. Mara nyingi tunajipata kwenye mazingira kama haya. Mungu katujalie wisdom jinsi ya kuweza kuondokana na mazingira kama haya, maana tunataka tuzungumze na wewe. Naomba tuzungumze na wewe, tunaomba tuweze kukutana na wewe katika maisha yetu ya kila siku. Tuwekee baraka, tuwekee neema, tuondolee aina yote ya mambo mabaya. Tunataka tukusikie wewe na tukufuate wewe. Neema ya kutii iwe ndani yetu, ili kila wakati tuweze kulitii neno lako. Kutana pia na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho. Tuna mambo mengi ambayo tunaombea, tunaomba Mungu mwenyewe uweze kuyajibu katika familia zetu, kazi za mikono yetu na mahitaji yetu mengine, Mungu mwenyewe uweze kuyajibu. Damu yako takatifu izidi kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee sana ndugu yetu, tuombee sana kwa Mungu Tuweze kusikia sauti yake na kuitii. Mama Bikira Maria, mama yetu, simama na sisi kwenye madhaifu yetu, wapi, simama na sisi, simama na sisi na ukituombea kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.